Mpendwa mwenzangu ambaye tuko na wewe katika mfungo huu wa siku 40, leo ikiwa ni siku ya 20, Bwana ameendelea kujaza furaha isiyo ya kawaida, na Bwana ameendelea kujitukuza ndani yetu, na tumeendelea kumuona Bwana. Niseme nini ila wewe tuliye nayo ndani ya mfungo huu, yale mambo hakika tunaendelea kuyasikia na kutusisimua, wewe uwe ni sehemu ya mambo kama haya. Ni matamanio yangu wewe tulioanza naye ndani ya mfungo huu, kila mmoja tunapokutana anasema kuna mambo anaona isiyo ya kawaida. Unakutana wa mama, unaona furaha isiyo ya kawaida ndani yao. Unakutana na bidii ingine ya kulisoma neno la Mungu isiyo ya kawaida. Mpenzi wangu, mahali popote ulipo, na kusii uendelee kushikilia mfungo huu, maana tutakaposema siku ya mwisho ya mfungo huu ni huu, utanipigia simu na utaniambia hakika kuna jambo nimeona lisilo la kawaida. Kama vile nilivyosema, kwa majina mimi ni Pastor Musyoka, niko na ushirika wa Elim Pentecostal Church chini ya Bishop Jardine, tukisaidiana na Emmanuel Mwachofi. Karibu. Nataka nikusii kwa rehema za Mungu uelewe neno la Mungu lasema, we shall decree a thing and it shall come to pass. Hilo ni neno la Mungu. Maana mara nyingi unaona unalisoma neno hilo na ni Mungu alisema. Na vile Biblia inasema neno langu halitanirudia bure, litakwenda kutimiza vile nilivyoagiza, nalo litafanikiwa. Na kitabu cha Ayubu kinasema you shall decree a thing and it shall come to pass. Huyo ni Mungu ambaye adanganyi, huyo ni Mungu ambaye ana kigeugeu, na huyo ni Mungu. Na anaposema you shall decree a thing and it shall come to pass, he follows with a full stop. Twende kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo inakusaidia nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Na singependa tuendelee kwa kitabu manake unakisoma. Mungu akakaa akiwa anakaa kama vile ninavyoketi, na akasema na kuwe nuru, na nuru ikawa. Na kuwa kuna nuru moja inatawala usiku na ingine ikawa mchana. Hapo hatuoni debate yeyote, hatuoni mjadala wowote. Mungu anasema na liwe na linakuwa. Mungu anatufundisha nini? Nani neno ile atufundisha kwamba Mungu tu si kuongea, Mungu anaongea lakini anatenda mambo. Maana sasa hapo mwanzo aliziumba mbingu. Mungu anatufundisha kwamba yeye unena, akasema na kuwe nuru, na nuru ikawa, na kuwe ABCD na kukawa. Na vile vitu vyote Mungu anasema na viwe, vimekuwa ni vizuri. Na ndiye Mungu tunaendelea kumtafuta ndani ya mfungo huu. Na ndiye maana kwambia popote pale ulipo katika mfungo huu, kaa kana kwamba Mungu yuko ndani yako. Maana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, na anatusaidia tunasoma neno hili, Mungu huwa anataka tabia yake, character yake, his very nature ikae ndani yetu. Maana Yesu ikiwa ako ndani yako, na Yesu kuna mambo alitenda na yale aliona kwa baba yake aliyaendeleza. Kitabu kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyo ni Mungu. Na si ati kwamba ana msaada wote aliyepata. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na katika kila jambo Mungu alipokea ndani ya kiti chake alisema na kuwe na kukawa, na kuwe nuru na nako nuru. Nilipokuwa shule nikisoma miaka hiyo ya 70, tulifundishwa na mwalimu wangu wa physics akasema the speed of light it is 186,000 miles per second. Hiyo ni kama vile unapiga tochi, mwangaza umefika kwa ukuta. Mungu anasema na kuwe nuru, na nuru ikawa. It means neno la Mungu liko na speed likiwa ndani ya mtu anayejua kuitumia. Kwa hiyo Mungu anaposema na kuwe nuru, na nuru ikawa, na kuwe hiki na kikawa. Hivyo inatudhihirisha kwamba Mungu huwa tu aongei. Si Mungu anaongea kama vile watu anaongea. Mungu aongei, lakini pia Mungu anafanya kazi. Maana aliziumba mbingu na naona anasema na kuwe na kukawa. So mpendwa wangu, nataka nikuhakikishie ndani ya mfungo huu tukienda kumaliza ni kwamba ifike wakati iwe hata maombi mengi imetufungukia. We just sit and declare things. Unakaa nyumbani kwako, you declare a thing. Shetani anakuchenga je ugonjwa, unamwambia shetani nakupa dakika moja ya pili, achana, toka ndani ya mtoto wangu katika ugonjwa huo. Na hayo mambo yote inatendeka. Maana si wewe ukitenda, ni Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu alitenda.
So hapa tunapoangalia Mungu anasema na kuwe nuru, nuru ikawa. Mara nyingi unakaa na unasema ninataka jambo fulani, lakini hilo jambo linakuwa alitendeki, maana linahitaji fedha, linahitaji msaada, watu wengine wanakugomea, lakini Mungu hivyo vitu hakuwa navyo. Mungu alisema na kuwe nuru. Wewe ukitaka nuru katika nyumba yako, lazima uone wale watu ambao wamesomea mambo ya electricity, wakufanyia wiring, uende ununue bulb zako ili upate kupata nuru. Lakini Mungu hatuoni kama kuna mahali Mungu alisema na kuwe nuru na nuru ikawa. Na wewe unapofika nyumbani kwako kukiwa na giza na unajua mahali switch yako ilipo na nyumba inajaa giza, wakati unaweka ile switch yako on, hebu niambie ile speed giza huwa inatoroka nyumba yako. Hebu niambie kama unawahi kuona kitu kinakimbia namna hii. Ndivyo ilivyo neno la Mungu ndani yako. Unaambia kitu toka kwa jina la Yesu Kristo na kufunga macho na kufungwa, hata ukiambia kulikuwa na kitu hakika hakiwezi kupatikana. So Mungu wetu ni nuru, na anapotuambia mambo haya kuhusu nuru, yeye ni chanzo cha nuru. Kwa hiyo kama alisema na kuwe nuru, ni kama kwamba Yesu alipoingia ndani yako ni nuru, na nuru ilipoingia ndani yetu ni kumulika ile vitu vibaya ndani ya maisha yetu. Tabia fulani imemulikwa imetoka. Shida fulani imemulikwa imetoka. Shetani akufamia kwa mambo fulani inamulikwa inatoka. Maana sijawahi kuona hata siku moja giza ikiteta na nuru ikiwaambia hata ukiwashia taa mimi siondoki. Sijawahi kuona giza ikisimama kidete na kuanza kupigana na nuru. Unafika kwa mlango wako, unaweka switch yako on na giza inakimbia. Ni kama vile wakati mwingine unakutana na mnyama mbaya na unakuwa sasa hapa, Waswahili wanasema miguuni ponye. Na kwa kweli unakimbia hata unashindwa kuku kukimbia kumetoka wapi? Mimi si mkimbiaji, lakini kwa sababu umetishiwa na kitu fulani, unakuta kuna nguvu isiyo ya kawaida imeingia ndani yako na unakimbia vilivyo na unaepukana na mambo kama hayo. So Mungu aliposema na kuwe nuru, nuru ikaja. Nimetangulia kusema mwalimu wangu wa physics aliniambia the speed of light is always 186,000 per second. Na ndivyo neno la Mungu lilivyo. Neno la Mungu kwa nyumbani kwako unaweza nena na likafika Amerika, likafika nyumbani, likafika miisho yote ya ulimwengu. Maana neno la Mungu alihitaji kitu kama fuel ili ipate kukimbia. Yesu hata alipokuwa ndani ya ulimwengu huu alipotea mifano ile hai. Alijiwa na uje mendari akamwambia, mfanyikazi wangu ni mgonjwa, lakini mimi stahili wewe uingie katika dari yangu. Kwa hiyo nifanye nini? Tuma neno. Neno ikatumwa saa ile ile dakika ile. Yesu alipoinquire kuta saa ile ile na dakika ile aliposema lilikuwa limefika na ule mtu kuponya. So nataka nikwambie neno la Mungu liko na speed na inakimbia speed ambayo mwanadamu hawezi, na huyu Mungu yuko ndani yako. Hebu fikiria, tunasema kwamba Mungu amejaa dunia yote, lakini huyu Mungu amejishusha. Yesu akasema nitaongea na Baba na Roho Mtakatifu, tutakuja tutakaa ndani yako. Kwa hiyo huyu Mungu aliye ndani yako ndiye aliyeambia nuru ije na nuru ikaja. Ndiye aliyeambia bahari ipasuke, wana wa inji, wana wa Israeli wavuke inji ile kavu, na ikafanya. So Mungu wetu hakuna siku mahali popote kutoka kitabu cha Mwanzo hadi za mwisho ambaye nimeona mahali Mungu amesema kitu kukawa na mjadala. Neno la Mungu ili liko na milango 60, liko na vitabu 66. Na Biblia hii iko na milango 1189. Na katika neno hili tuko na kila kitu tunachohitaji. Uponyaji wako uko mahala hapa, upole wako uko mahala hapa, tabia njema iko mahala hapa. Yaani hii ni ramani ya kukupeleka popote pale unapotaka. Jamani, Mungu ni mwema na akae nawe hadi tuone mfungo huu. Maana yale mambo tumeona ndani ya mfungo huu siwezi hata nashindwa kusimulia. Na nasema mfungo huu, kama we haujawahi kufunga, onja, onja, onja kufunga. Na anza kufundisha mwili wako kufunga, na si kule kufunga kwa kususia chakula. Funga Roho wa Bwana akizungumza. Funga Roho wa Bwana akizungumza, na naamini kwamba utaona matunda ya mfungo huu. Sisi tumeshuhudia mambo mengi, na haya mambo tumeshuhudia ni vema hata nasi ndio tunairusha katika mahala hapa, nawe ukapata kufaidika. Shalom.